Kwa jina naitwa Consolata Kenabo, nikiwa kama mratibu wa uelimishaji haki za binadamu shirika hili la Tusonge. Tunayo furaha tena kwa kuweza kupata fursa ya kuendesha jukwaa la kisera ambalo litazingatia hasa majadiliano yanayohusu changamoto za utekelezaji wa sera na sheria, kuzingatia mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto wa Tanzania, ambao tunaona kwa kweli tangu kuanzishwa ni mengi mazuri yameweza kufanyika, lakini bado kuna jitihada za ziada, hasa tukiweza kupata fursa hii, tunaona ni namna gani tunaweza tukashirikiana na wanajamii na viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali, viongozi wa mila, lakini kutambua mchango wa ngazi za wilaya na mkoa katika utekelezaji wa mpango huu wa taifa, na mbali na hapo wadau mbalimbali ambao nao wana mchango mkubwa, tukiona kama wadau wa Mkuki, tukiona pia na wabia wetu wanaotufadhili mradi huu Global Affairs Canada, na wabia wetu partners kutoka Equitas ambao nao tunatarajia kuwepo nao katika jukwaa hili. Kwa hiyo ni fursa ambayo itatoa watu hao wote au washirika hao wote kujadiliana kwa pamoja katika kuainisha masuala ya changamoto tunazokumbana nazo katika utekelezaji huu wa MTAKUWA, lakini ni nini hasa tunaweza kukifanya, mapendekezo yetu ni nini na ni nini tunatamani kiboreshwe ili kuweza kusaidia kupunguza vitendo vizima vya ukatili hasa wa wanawake, watoto ambao nikisema ni wavulana na wasichana. Jia kutekeleza jukwaa hili la kisera litakalofanyika hapa mjini Moshi likijumuisha wilaya ya Siha, Moshi mjini, lakini pamoja na Meru na Arusha mjini. Kwa pamoja katika zile kata tunazofanyia kazi tutakuwa kwa pamoja na kujadiliana mnamo tarehe 22 hadi 23 mwezi huu wa Novemba, na karibuni sana.
Sawa, mimi naitwa Jackson Muro, nimetokea klasta ya Meru, wilaya ya Meru, mkoa wa Arusha. Ninafanya kazi shirika la CDSOTA. Mimi nimefurahi sana kufanya kazi na Tusonge katika hii programu ya haki za binadamu katika masuala ya kukabiliana na ukatili wa kingono. Sasa hivi tunaandaa jukwaa la sera na jinsi tunavyoendelea na maandalizi ninaona kufanikiwa. Kwa hiyo ninachokiona mbele ya shughuli yote hii ni swala la MTAKUWA kufanyiwa kazi vizuri. Sasa hivi tunaona MTAKUWA inakwenda kufanyiwa vizuri katika ngazi ya kata hata na wilaya, kwa sababu ujumbe tulionao utakwenda kuhamasisha na kuonyesha watunga sera kwamba kuna jambo ambalo walilifanya lakini kwa kweli bado halijafanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu ninaona kufanikiwa. Ninaona kufanikiwa na huo mpango utakwenda kutenda kazi vizuri, na ninajua hili swala la ukatili wa kingono litakwenda kupungua au kuisha kabisa. Asante.
Jina langu mimi naitwa Asifiwe James Malia. Ninafanya kazi na shirika la Tusonge katika cluster ya Siha. Kwa kweli kuelekea jukwaa la kisera na mambo mengi sana tunayotazamia. Ukiangalia kwenye jamii changamoto tulizokumbana nazo au tunazoziona, hususan changamoto zinazohusiana moja kwa moja na masuala ya ukatili wa kingono, tuna matazamio makubwa sana. Tazamio la kwanza tunaona kwamba itakwenda kuwa ni platform nzuri ambayo tunaenda kukuza mahusiano kati ya watoa maamuzi, lakini pia na sisi watekelezaji wa mradi huu pamoja na wanajamii. Pili kabisa tunaona kabisa kutakuwa na way forward ya namna gani tunaweza kuendelea mbele kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la ukatili wa kingono ndani ya jamii zetu, hususan kwa mwanamke na mtoto wa kike. Tatu, tunaona pia tutakwenda kuhakikisha kwamba mpango kazi mzuri kwa ajili ya kuimarisha zile kamati za MTAKUWA zilizo kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi za mitaa, ngazi za wilaya, ngazi ya mkoa na hata kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo yako mengi tunayotarajia, lakini pia yako mengi tunayoona kwamba itakuwa tunajifunza, na zaidi ya yote tunakwenda kuboresha jamii zetu, tunaenda kuhakikisha kwamba tunawajibika katika kutokomeza ukatili wa kingono ndani ya jamii zetu. Asante sana, usikose.
Jina langu ni Stefano Msuya na ni mmoja ya mashirika ambayo tunafanya kazi ya mradi huu wa AEHRE, na tarehe 23 tukianza na tarehe 22 mwezi huu wa Novemba, tunategemea kuwa na shughuli kubwa ambayo Kimsingi itakuwa ni sehemu au fursa ya kuambia hao watu wa maamuzi namna gani ya kuboresha huu mpango wa taifa au MTAKUWA kwa ujumla, namna gani ya kufanya uonekane na utoe matokeo wa kusaidia katika kutokomeza ukatili wa kingono kwa watoto na wanawake ndani ya kata ile ambayo tunafanya kazi ya Bomambuzi. Lakini pia ni fursa kwa wanajamii kutoka mikoa mingine kama Arusha. Kwa hiyo ni sehemu ambako tutakutana na watu wa maamuzi na itatusaidia sasa namna ya kuendelea kutoa au kuhimiza utekelezaji bora wa mpango huu wa MTAKUWA ndani ya jamii ili upelekee kwenye lengo ambalo ni tarajiwa la kutokomeza ukatili wa kingono.
Kwa majina naitwa Eli Kimaro, nafanya kazi na shirika la TAWREF, lakini linaletwa pamoja kwenye huu mchakato wa haki za binadamu, hususan masuala ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto na shirika la Tusonge. Kwa kweli jukwaa la tarehe 22 na 23 na nategemea kwamba litakuwa ndo suluhisho ya matatizo yote. Sisi basically tuko pale Bomambuzi na kuna changamoto nyingi ambazo tumeziibua kupitia kamati za MTAKUWA. Kwa hiyo tarehe hiyo 22 na 23 wadau wataelezwa kinagaubaga ni nini tunachokitaka sisi wanaharakati wa haki za binadamu, hususan katika kukomesha vitendo vya ukatili wa kingono.